Backstage hapa nipo na mwanangu Kontawa. Mzee wangu ni aje?
Bwana kama kaa.
Bwana, hongera kwa show nzuri.
Shukrani, asante sana.
Umetoa ngoma inaitwa Binadamu, umefanya na Harmonize. Lakini pia kwenye pitapita nikaona pia kuna ngoma Chino naye kafanya inaitwa Binadamu. Hii inakuwaje majina ya title kufanana?
Nani huyo?
Chino naye ana ngoma inaitwa Binadamu.
Sasa kawaida. Kikubwa tu kwa sababu sisi wasanii kazi yetu ni kuhudumia jamii, unaelewa? Na tupo kwa ajili ya kuhudumia. Kwenye kuhudumia tunapotaka kufikisha ujumbe wa namna fulani kama concept au content na maana fulani, sio dhambi kutumia content moja, kwa sababu mimi na Chino sio wa kwanza. Ushaelewa vizuri? Au mimi sio wa kwanza wala Chino sio wa kwanza. Kuna wengi huko washafanyaga huko nyuma. Kwa hiyo nia yetu moja ni kwamba jamii ipate message au ujumbe unaotoka kwetu sisi. That's it.
Sawa, kwenye ngoma yako Binadamu kuna mstari unasema usinitishie uchawi, mimi mwenyewe Illuminati. Ulikuwa unajaribu kutuambia nini pale Tawa?
Kama hivyo. Unaonaje? Unajua no. Point kamili ni kwamba kuna kutamba pia kupo, kutamba kunaruhusiwa. So mimi kwenye mizani yangu nilivyopima nimeona uchawi na Illuminati. Illuminati noma sana. Kwa hiyo afu Illuminati wanafanya vitu vingi sana vya kimie ambavyo ni shy. Au unaelewa hilo jambo? Vitu ambavyo ni shy. Kwa hiyo kwenye kutengeneza huo uzito wa mstari, hiyo kitu ikajikuta imeangukia hapo. Lakini pia ni kwenye kuonyesha ubabe kwamba I don't fear man.
Hivi kuna uwezekano Yesu akarudi alafu akakuta mchizi bado haujaoa?
Kwa jinsi wajinga wanavyopambana mahusiano yangu. Wajinga kweli rafiki yangu. Aenda karudi, Jesus tena kadondoka kanikuta niko single. Nikifanya masiara. Nani?
Feza.
Fedha ni sister yangu. Tuko tunafanya project imetoka na we good. So vitu vingine vinaendelea, biashara nini, mitikasi. Hivyo hivyo.